Kulingana na taarifa iliyotolewa na idara ya polisi ya Los Angeles, mwanamke anayejulikana kwa jina la Ivana Lisette Ortiz kutoka Florida nchini Marekani, mwenye umri wa miaka 35, ndiye mshukiwa namba moja wa tukio la shambulio la risasi nyumbani kwa star wa muziki duniani Rihanna katika eneo la Beverly Hills, Los Angeles, Marekani. Ivana Ortiz alitumia bunduki aina ya AR-15 akidaiwa kusogea mbele ya nyumba ya Rihanna pamoja na familia yake akimimina risasi kwa takribani raundi 7 na 9 kutoka kwenye gari yake aina ya Tesla nyeupe. Raundi 4 ziligonga nyumba huku 3 zikipiga geti. Idara ya polisi ya Los Angeles ilisema wamepata maganda 7 ya bunduki kutoka kwenye nyumba hiyo. Dhamana ya mwanamke huyo ni dola milioni 10.2 sawa na shilingi bilioni 25.9, na huku akiendelea kuzuiliwa na polisi. Rekodi za kukamatwa zinaonyesha kwamba Ortiz alikamatwa hapo awali kwa kosa la unyanyasaji na kwa kukiuka muda wa majaribio miezi michache baadaye.